Mwenyewe umeona kama kanenepa sana.
Mimi wewe unaniwekea maneno mdomoni sasa.
Wewe unasemaje kama meneja?
Wewe unaniwekea maneno, umempima kilo? Unajua alikuwa na kilo ngapi?
Anaonekana
Uzito unaonekana, uzito unapimwa.
mwili wake kama umetanuka sana.
Hujajibu swali, uzito unaonekana, unapimwa.
Ukisema mtu mnene inaonekana kama mwili wako unakuwa mkubwa.
Na kuuliza uzito, mwili kuwa mkubwa na uzito ni vitu viwili tofauti. Unajua alikuwa na kilo ngapi?
Sasa wewe ndio tuambie, maana wewe ndio meneja.
Wewe ndio unatakiwa uniambie ambaye unasema kanenepa. Wewe.
Ukuuliza wewe maana yake nataka ufafanuzi kidogo kuhusiana na kile ambacho kinaenda kwa AZIZ KI. Watu wengi wanazungumza kwamba amenenepa sana.
Achana na mambo hayo, achana na mambo hayo. Focus kwenye football, acha.
Hali ya kikosi kuelekea safari ya kesho kuelekea Tabora.
Kwanza hatusafiri kesho. Tunasafiri tarehe 1 na kikosi kitaendelea kubaki Dar es Salaam mpaka tarehe 1, siku ambayo tutasafiri asubuhi kwenda Tabora kwa ajili ya mchezo wetu ambao tutacheza tarehe 2 kwenye uwanja wa Hassan Mwinyi pale Tabora. Tunamshukuru Mungu kwa matokeo ambayo tumeyapata leo kwenye CRDB Federation dhidi ya Songea. Haikuwa mechi rahisi kama ambavyo mmeona, ilikuwa mechi ngumu, lakini kwetu sisi tunaichukulia very positive na tunaamini itakuwa ni maandalizi ya kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya Tabora. So kila kitu kinaendelea vizuri. Wachezaji walikuwa kwenye timu za taifa tayari wamesharejea na kuanzia kesho kwenye mazoezi ya kuelekea saa mchezo unaofuata watakuwepo, na inshallah tarehe 2 tutakuwa full mkoko kwa ajili ya kuwakabili Tabora.
Basi kama meneja wa timu ya Yanga tungeomba uongee labda na mashabiki wa Yanga mkoani Tabora na mikoa ya karibu na Tabora kuelekea mchezo unaofuata.
Kwanza tunawashukuru kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakitupa support kwa kiasi kikubwa sana. This time around najua Yanga hawajafika Tabora kwa muda mrefu kwa sasa. Tumepata nafasi hiyo kwa sasa hivi kwenda kucheza dhidi ya Tabora. Naamini mashabiki ambao wako mkoani Tabora lakini na mikoa ya jirani watajitokeza kwa wingi. Sisi kama Young Africans tunaomba wajitokeze kwa wingi. Tunakuja kuwapa burudani ambacho walikuwa kwa muda mrefu, tunaenda kukipeleka Tabora na inshallah naamini kabisa tutakuwa kwenye wakati mzuri wa kwenda kuandika historia mpya pale Tabora.
Shukrani sana meneja, na tukutakieni maandalizi mema katika mchezo unaofuata.
Shukrani.
Meneja, tuendelee kuzungumza kidogo. Tumeona kwa upande wa Yanga kuna baadhi ya wachezaji ambao wamepelekwa, baadhi ya viongozi wamepelekwa Tabora mapema. Kuna kitu gani Tabora ambacho mmekiwahi mapema kule
Kuna mechi.
ambao wameenda mapema?
Kuna mechi ambayo inachezwa tarehe 2, Tabora United dhidi ya Yanga. Kwa hiyo viongozi wametangulia, na ukiangalia viongozi waliotangulia ni viongozi ambao wako kwenye idara ya wanachama. Kuna mambo ya kuratibu kabla ya mechi. That's why wameenda mapema. So wao wana majukumu yao na sisi tuna majukumu yetu. Sisi tutaenda tarehe 1, wao wanaenda kufanya majukumu yao. Tutakutana pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi yetu vizuri. Moja ya kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba Young Africans wanapoenda sehemu yoyote inakuwa ni event kubwa, event ambayo inahusisha vitu vingi, wanachama, kufanya kazi za kijamii. Kwa hiyo lazima watu wawahi kuweza kuhakikisha kwamba wanaandaa mazingira kwa mambo hayo yote kutokea. Hayo hayajatokea tu kwenye mechi ya Tabora. Kila mkoa tunaoenda lazima huwa watu wanaenda in advance kwa ajili ya kuratibu hizo shughuli nyingine. Ndio maana sisi kila tunapoenda tunakuwa na mambo mengi ya kufanya. That's why kunakuwa na viongozi wanaotangulia.
Vipi lakini kuhusiana na maendeleo ya wachezaji ambao kuelekea katika mchezo wa Tabora yakoje kwa wachezaji?
We are very good, we are very good. Tunamshukuru Mungu tuko vizuri kwa asilimia zaidi ya 95. Ukiondoa Yao Kouassi ambaye anarejea kutoka kwenye majeraha, hakuna mchezaji mwingine ambaye atakosekana. So tuko vizuri na tunaamini tutakuwa kwenye sehemu nzuri ya kuweza kupata matokeo.
Tumemwona AZIZ KI ni kama alikuwa amekaa chini na alikuwa ametoka kwenye majeruhi. Vipi hali yake na maendeleo yake mpaka sasa?
It's too early to say anything kwa sababu ndio mpira umeisha, kwa hiyo assessment ya madaktari itafanyika then tutajua. Lakini baada ya hapo umemuona ameenda kufanya recovery, kwa hiyo sidhani kama ni issue kubwa.
Lakini wewe ndio meneja wa Yanga, anaonekana kama kanenepa sana AZIZ KI. Nini ambacho kinaendelea kwake?
Meneja anahusika na kunenepa kwa mchezaji?
Kuna namna ambavyo kusimamia vyakula na namna gani?
Mimi nasimamia vyakula, mimi mpishi siku hizi.
Au meneja shughuli yake nini?
Mimi mpishi siku hizi.
Labda wasaidie watu meneja shughuli yake.
Mimi nakuuliza sasa wewe. Meneja anahusikaje na vyakula?
Kwa hiyo tuweze tukazungumzaje madaktari tuongee nao, si ndio?
Sasa wewe kumbe unajua sehemu ya kwako afu unakuja kuniuliza meneja.
Lakini wewe
Kuna mechi ambayo inachezwa tarehe 2, Tabora United dhidi ya Yanga. Kwa hiyo viongozi wametangulia, na ukiangalia viongozi waliotangulia ni viongozi ambao wako kwenye idara ya wanachama. Kuna mambo ya kuratibu kabla ya mechi. That's why wameenda mapema. So wao wana majukumu yao na sisi tuna majukumu yetu. Sisi tutaenda tarehe 1, wao wanaenda kufanya majukumu yao. Tutakutana pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunafanya kazi yetu vizuri.
Moja ya kitu ambacho unatakiwa kukifahamu ni kwamba Young Africans wanapoenda sehemu yoyote inakuwa ni event kubwa, event ambayo inahusisha vitu vingi, wanachama, kufanya kazi za kijamii. Kwa hiyo lazima watu wawahi kuweza kuhakikisha kwamba wanaandaa mazingira kwa mambo hayo yote kutokea. Hayo hayajatokea tu kwenye mechi ya Tabora, kila mkoa tunaoenda lazima huwa watu wanaenda in advance kwa ajili ya kuratibu hizo shughuli nyingine. Ndio maana sisi kila tunapoenda tunakuwa na mambo mengi ya kufanya. That's why kunakuwa na viongozi wanaotangulia.
Vipi lakini kuhusiana na maendeleo ya wachezaji ambao kuelekea katika mchezo wa Tabora yakoje kwa wachezaji?
We are very good, we are very good. Tunamshukuru Mungu tuko vizuri kwa asilimia zaidi ya 95, ukiondoa Yao Kouassi ambaye anarejea kutoka kwenye majeraha, hakuna mchezaji mwingine ambaye atakosekana. So tuko vizuri na tunaamini tutakuwa kwenye sehemu nzuri ya kuweza kupata matokeo.
Tumemwona Aziz Ki ni kama alikuwa amekaa chini na alikuwa ametoka kwenye majeruhi. Vipi hali yake na maendeleo yake mpaka sasa?
It's too early to say anything kwa sababu ndio mpira umeisha, kwa hiyo assessment ya madaktari itafanyika then tutajua. Lakini baada ya hapo umemuona ameenda kufanya recovery, kwa hiyo sidhani kama ni issue kubwa.
Lakini wewe ndio meneja wa Yanga, anaonekana kama kanenepa sana Aziz Ki. Nini ambacho kinaendelea kwake?
Meneja anahusika na kunenepa kwa mchezaji?
Kuna namna ambavyo kusimamia vyakula na namna gani?
Mimi nasimamia vyakula? Mimi mpishi siku hizi.
Au meneja shughuli yake nini?
Mimi mpishi siku hizi.
Labda wasaidie watu meneja shughuli yake.
Mimi nakuuliza sasa wewe. Meneja anahusikaje na vyakula?
Kwa hiyo tuweze tukazungumzaje madaktari tuongee nao, si ndio?
Sasa wewe kumbe unajua sehemu ya kwa afu unakuja kuniuliza meneja?
Lakini wewe mwenyewe umeona kama kanenepa sana.
Mimi wewe unaniwekea maneno mdomoni sasa.
Wewe unasemaje kama meneja?
Wewe unaniwekea maneno, umempima kilo? Unajua alikuwa na kilo ngapi?
Anaonekana
Uzito unaonekana, uzito unapimwa.
mwili wake kama umetanuka sana.
Hujajibu swali, uzito unaonekana, unapimwa.
Ukisema mtu mnene anaonekana kama mwili wake unakuwa mkubwa.
Na kuuliza uzito, mwili kuwa mkubwa na uzito ni vitu viwili tofauti. Unajua alikuwa na kilo ngapi?
Sasa wewe ndio tuambie, maana wewe ndio meneja.
Wewe ndio unatakiwa uniambie ambaye unasema kanenepa. Wewe.
Ukuuliza wewe maana yake nataka ufafanuzi kidogo kuhusiana na kile ambacho kinaenda kwa Aziz Ki. Watu wengi wanazungumza kwamba amenenepa sana.
Achana na mambo hayo, achana na mambo hayo. Focus kwenye football, achana na mambo ya mitandaoni. Focus na football. Sawa? Focus na football.
Kwa unaweza ukasemaje neno la mwisho?
Neno la mwisho, neno la mwisho.
Na ndio umemaliza.
Nimemaliza.
Basi waambie wana Yanga kuelekea katika mchezo wa dhidi ya Tabora.
Nimeshawaambia wanajitokeza kwa wingi kwa mashabiki wa Tabora na mikoa ya jirani kwa ajili ya kuja kupata burudani. Hayo mambo mengine yote ambayo mnachokonoa chokonoa, acheni kuchokonoa vitu kwa ajili ya kutafuta engagements. Tafuteni, ongeeni vitu, yani nendeni kwenye vitu ambavyo ni vya msingi.
Meneja, vitu vinaonekana uwanjani ni kama ubwabwa kwenye sinia, anaonekana kwa ukubwa wake. Umeona Aziz Ki amekuwa mnene sana, ndio maana watu tunauliza kwamba pengine labda kuna chochote kabla au alikuwa hayuko mazoezini kwa muda mrefu.
Nikuulize wewe, nisikilize nikuulize. Wewe nisikilize nikuulize ndugu yangu. Unajua alikuwa na kilo ngapi kabla?
Sasa ndio hapo tunauliza sasa meneja.
Mimi wewe si unaniambia kanenepa? Ulikuwa unajua alikuwa na kilo ngapi kabla?
Sijui.
Salamu alaykum.
Asante.